Mpendwa mtazamaji, mgeni wetu katika Sema Nami hii leo ni Caro Robi, mwanahabari wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani. Karibu sana Caro katika Sema Nami.
Asante sana. Nashukuru.
Tasnia ya wanahabari hii wewe umeingia ingia vipi?
Nimeingia vipi? Siwezi kusema nimeingia kibahati bahati, lakini pia siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nikalala nikasema kwamba nitataka siku moja kuwa mwanahabari. Mwanzoni mimi nilikuwa mdogo nilikuwa nataka kuwa mwanasheria.
Na mimi unajua nilikuwa nataka kuwa askari polisi.
Kweli eh?
Ndio.
Nilikuwa nataka kuwa mwanasheria kwa sababu nilikuwa ninatiwa motisha sana na Sarafina, alikuwa mwigizaji wa kutoka Afrika Kusini. Na nilikuwa napenda sana vile anavyotetea maslahi ya watu weusi kule Afrika Kusini kupitia ule mchezo aliofanya wa kuigiza. Nikawa naona kwamba pia mimi nataka niwe katika nafasi ya kuweza kutetea jamii, kuweza kutetea jamii ninayotoka, kuweza kuwatetea wanawake. Lakini baadaye nikajikuta kwamba pia utetezi huo pia unaweza kuwa sauti katika kupitia wanahabari. Kwa hivyo mwaka 99 ndo nilomaliza shule ya upili. Mwaka 2000 kukatokea kwamba kuna nafasi ya kuweza kujiunga na taasisi ya wanahabari KMC. Nikasema kwa nini nisijitose kwa tasnia hii. Basi ndivyo nilivyojipata, nikaja Nairobi, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja Nairobi mwaka 2000 mwezi Oktoba. Nikajiunga pale chuoni kidogo. Kitu ambacho naweza kusema kiliniweka kifua mbele na ni kitu ambacho huwa najivunia sana siku zote ni Kiswahili changu, kwa sababu tangu mwanzo mimi nadhani nilipenda sana kuzungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine yote ile. Kwa hivyo tulipokuwa pale kukawa kuna mchezo wa redio unaitwa Ushikwako Shikamana, kule Topcom Production ilikuwa inafanywa Ngara kipindi hicho. Edward Kadilo kipindi hicho pia alikuwa anasomea pale KMC. Akaniambia napenda Kiswahili chako, unazungumza kwa ufasaha zaidi, ungependa kushiriki katika mchezo wa redio? Nikamwambia twende tuone uko vipi, kwa sababu mimi sijaingia studioni kipindi hicho, bado ndo mwanzo tu tumeripoti college. Basi tukakwenda kule, nikafika tena nikapewa kuwa mhusika kuitwa Pambo, ndivyo nikaanza hivyo. Na kutokea kule nilipokuwa naigiza mchezo huo wa redio, tukakutana na Lolani Kalu, akaniambia oh, mbona napenda sauti yako, mbona napenda Kiswahili chako, ungependa kuja kujaribu, kuna tunafanya saizi mahojiano kule Nation, ungependa kuja kujaribu kama unaweza kufanya tafsiri. Nikaja. Baada ya hapo mwaka 2003 nikamaliza. Nilipomaliza nikajikuta pia nimekwenda tena, kuna mahojiano yanafanywa KBC, nikachukuliwa. Ndio hivyo.
Ulikwenda kwendaje hivi Ujerumani?
Mwaka 2008 walikuja huku kufanya usaili wa kutafuta wafanyakazi wapya, watangazaji wapya. Tukakwenda tukafanya usaili huo, tukafanya mahojiano hayo, tukachaguliwa, kuchaguliwa, tulikuwa wengi, nikapata nafasi hiyo na ikawa kwamba turipoti kazini mwishoni mwa mwaka 2008, lakini baadaye wakatupigia simu wakatuambia tunasikitika hatutoweza kwa sababu ya kipindi kile kulikuwa na msukosuko wa uchumi, wa kiuchumi kule uliokuwa umekumba bara Ulaya. Wakasema kwa hivyo kutokana na hilo kwa sasa tumesitisha kuajiri watu kazi. Sasa mwaka 2010 mwezi wa 3 wakanipigia tena simu wakaniambia, Caro, bado sijui kama una nia ya kutaka kujumuika nasi huku. Nikaambia kwa nini nisipende kuchukua nafasi kama hiyo ambayo nimeitamani kwa siku nyingi kufanyia kituo cha kimataifa.
Changamoto zipi unazozipata katika kufanya hii kazi ya utangazaji nje ya nchi?
Kwanza kabisa changamoto kubwa ambayo nilikumbana nayo huku nyumbani kidogo, unakuta kama mwanahabari hasa wa televisheni ama hata redio, tulikuwa tumezoea kwamba unaandikiwa zile taarifa unazokwenda kusoma. Kuna kitengo cha watu wanaofanya tafsiri katika chumba cha habari na si watangazaji, hawaendi hewani.
Na si watangazaji?
Lakini sasa kwenda Deutsche Welle nikapata kwamba ukiandikwa kwamba ukiwa umeorodheshwa kwamba wewe siku hiyo ndo mwanahabari, unajitafutia mwenyewe habari zako kutoka kwa baadhi ya vyanzo tofauti tofauti, kama ni Reuters, kama ni AFP, kama ni DPA ambao tunaubia nao, unazitafsiri mwenyewe zile habari, alafu ndipo unapoziwasilisha kwa mhariri, mhariri anazipitia, ndo unakwenda kusoma. Ukimaliza kusoma, inakuwa ni jukumu lako wewe kuzichukua tena zile habari, kuzisafisha, kuziweka mtandaoni kwa ajili ya wale ambao wanafuatilia matangazo yetu kupitia mtandao. Alafu unakuta pia unakutana na kwamba lugha ya Kiswahili ni pana na kuna watu wana mtazamo tofauti. Unakuta kwa mfano huku nyumbani sisi tunasema miundo msingi.
Kumaanisha infrastructure. Kule nimekwenda napata wanaita miundombinu. Unakuta sisi tunamuita kwamba ni waziri wa kawi, kule unakuta ni waziri wa nishati. Vyote Kiswahili, lakini kuna unaambiwa kwamba kila chumba cha habari kina mtindo wake.
Mtindo wake. Nini maoni yako kuhusu matumizi ya lugha ya Sheng katika vyombo vya habari hasa nchini Kenya?
Mimi ni mtu ambaye ninatokea mrengo wa kihafidhina. Yaani nitasema maisha yangu, ukimuuliza mtu ambaye ananifahamu vyema atakwambia mimi ni mtu wa kihafidhina.
Na unamaanisha nini unaposema kihafidhina?
Napenda ninavyosema hivyo namaanisha kwamba ni mtu mmoja ambaye napenda mambo ya kiasili kwa kweli. Kama umeamua unazungumza Kiingereza, zungumza Kiingereza. Kama umeamua unazungumza Kiswahili, zungumza Kiswahili. Kwa kweli mimi Sheng.
Sawa sawa. Na kama unavyosema, kwa kweli Kiswahili kina ladha tamu kama ya vile mazungumzo yako katika Sema Nami. Nami nashukuru sana kwa kufika katika studio zetu ili kupata kusema nasi katika Sema Nami.
Asante, nashukuru. Asante Ken.
Mpendwa mtazamaji, nimekuwa ninazungumza na Caro Robi, mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle kutoka Bonn, Ujerumani. Kutoka katikati ya jiji la Nairobi katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.